Inahitaji laana. Umenielewa? Kwa hiyo hata hilo wanalolifanya leo, kwa kuwa mashabiki wa Simba sisi.
Njoo tuongee yale ya kimichezo na njoo tuyachakate yale ya kimichezo zaidi. Jina langu Tetesa, niko hapa kuhakikisha na yale ya kihistoria ya mchezo. Bana, stori kubwa ni kuhusiana na kile kilichotokea pale Zanzibar, fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya RS Berkane, ambao Simba aliweza kupoteza kwa bao 2 kwa bao 1-1, maana aggregate Simba aliweza kufunga bao 3-1. Bana, niko na shabiki la kafu na kile kilichotokea kuhusiana na mashabiki ya klabu ya Young Africans kutoa mashabiki wa Simba wale wengine waliwapiga mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kuna taarifa ikatokea Young Africans wakaamua kutoa barua moja kwa moja kwenda kuyazungumza yale ambayo yaliyotolea. Niko na shabiki la kafu, shabiki Wekundu wa Msimbazi. Je, taarifa umeiona Young Africans walitoa barua kuhusiana na kile kilichotokea pale Zanzibar?
Binafsi barua nimeiona, lakini kwanza tuanze kwa kumpongeza. Mchezo wetu ulikuwa mzuri, umekwisha salama. Siku zote anayeanzisha vita akishapata maumivu waga haoni kama yeye ndo alianzisha vita. Mimi naamini tumeiona barua yao wakikemea na kulahani kwa kupigwa kwa mashabiki wao. Sasa tunawauliza sisi, tunajiuliza sisi kama mashabiki wa Simba, kwa hiyo laana wameiona leo kwamba Simba baada ya mashabiki wao kupigwa, au laana ilikuwa tangia muda mrefu? Kwa sababu miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea ni msimu huu, ikiwemo shabiki maarufu wa klabu ya Simba Dr. Mo alipigwa mbele ya Ally Kamwe anaona, lakini hatukuona barua ya kulaani. Sasa ndo tunajiuliza, kumbe siku zote ukianza baada ya maumivu ndo unakuja kujua kulaani. Kwa hiyo mambo mengine bwana, unajua kuna sometimes lazima watu wajifunze. Yaani hapa sisi kama mashabiki wa Simba kuna baadhi ya vitu tunajiuliza, lakini kwamba hata mimi kama nilikuwa shabiki wa Simba siwezi kukubaliana na kitendo kile cha mashabiki wa Yanga kupigwa, kwa sababu ninaamini ni miongoni mwa sehemu ya mchezo. Lakini pia ukiambiwa mahala fulani huhitajiki, usilazimishe kwenda. Tuliwaambia mchezo huu au wahusu wao, wangewalazimisha viongozi wao wawafikishe fainali ndipo waende uwanjani. Sisi viongozi wetu wamepambana kwenda uwanjani, usitoshe uwanja ulikuwa mdogo, kwa nini ulazimishe kuja uwanjani? Kwa vitu vingine tukishaambiwa tu tunajinusuru wenyewe. Leo Yanga wakatae mashabiki wa Simba tuwataki, unaenda unafanya nini? Huwezi kwenda, umenielewa? Kwa muda mwingine na mechi zingine zinahitaji wewe mwenyewe uwe na uweledi, usilazimishe, unanielewa? Lakini pia kitendo cha klabu ya Yanga kujitokeza hadharani na kusema wamelaani hiki kitu, sisi kama mashabiki wa Simba na wapenda soka hatuoni kama ni mahala sahihi. Wangelaani tangia mwanzoni, kwa sababu hadi masewadi wao walifika stage walikuwa wanapiga mashabiki wao, na maana walikuwa waoni viongozi wa Yanga, au leo ndio wamekuja kuona kwamba hiki kitendo ni cha kigumu cha kufanya, unanielewa? Lakini pia wao wanalaani mapema ili kuwekana sawa, unanielewa? Leo hii rais wao alisema ana kazi Zanzibar, makamu wao wa rais alisema ana kazi Zanzibar. Kazi gani kwenye uwanja wa Amani Complex? Kwa vitu vingine wao ndio wanatengeneza motivation ya kuanza kuonekana mpira mgumu. Simba anapomaliza ndipo Simba anaonekana nini? Anaonekana mkorofi. Kwa sababu gani? Leo hii wao wamevaa, mtu wa kwanza Tanzania kushangilia timu pinzani alianza rais wao kwa miaka ya usoni, sijui miaka ya nyuma ilikuwaje, lakini miaka ya usoni mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs alikuwa engineer. Mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Orlando Pirates alikuwa engineer, unanielewa? Simba alipokuja kukopi jezi ya Mamelodi dunia mzima akashangaa, lakini vitu vilikuwa vya kawaida. Lakini pia huwezi kumuona Mangungu akifanya vitu kama hivyo, kwa maana ni ushamba wa viongozi wa Yanga, na ndio sababu ya matukio haya kutokea. Wasingekuwa washamba washamba, haya matukio yasingefanyeje? Yasingekuwa yanatokea. Lakini pia ulimbukeni wao ndio wanasababisha matukio mengi yanafanyeje? Yanatokea, kwa sababu yanatokea kwa Yanga, yanakuja kutokea kwa Simba. Kwa hiyo akitokea kwa Simba wao wanaona kama ya ajabu, lakini akitokea kwao sio ya ajabu. Mimi ninachosema, kama wote tunapenda mpira lazima tuwe kwenye dhana moja. Tunapendaje mpira? Lazima tuhakikishe viongozi wa Yanga wanalinda mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba walinde mashabiki wa Yanga, unanielewa? Lakini Yanga mashabiki wao kukosea mashabiki wa Simba hawaonekani kulinda, lakini viongozi wa Simba wakionekana mashabiki wa Simba wameonea watu wa Yanga, viongozi wa Simba mapema wanakemea. Kwa tunatofautisha sasa viongozi wa klabu na viongozi wa matukunyungu ambao hawana uweledi wa kuendesha mpira, na ndio maana kugundua hilo mimi nashukuru kaona mapema, kaona mbali. Yaani mimi nachoshukuru kaona mbali mapema, kaona maisha ya mpira hayawezi, na leo tumemuona kule sehemu ambako anakotaka kukimbilia. Tumemuona yuko wapi? Yuko Dodoma, sehemu ambayo anataka kukimbilia baada ya kushinda mpira. Mimi ninaamini watu ambao walikuwa wanaamini yule bwana wao rais wao mzee Majengo kuwa ni rais wa milele, sasa mwenzao anawaambia mimi siwezi kuwa rais wa milele kwenye klabu ambayo ya watu ambao hawajielewi. Ameamua kwenda kwenye sehemu ya kuongoza watu hawa ambao wanajielewa. Heri uongoze watu 10 wanaojitambua kuliko kuongoza watu milioni 2 ambao uelewa hawana, ukaonekana na wewe unaongoza wingi wa watu. Iko kitu hakipo. Kwa kujielewa kwake kaamua kwenda kutafuta kasehemu kadogo ambako anaweza kukaa watu labda milioni 1, yani at least wamezidi milioni 1, lakini sehemu ambayo anaamini hiyo ni salama kawaachia. Na ndio maana rasmi sasa hivi tunataka tuwaambie hatutakuwa naye Baada ya tarehe 25 ya uchaguzi mkuu, ndugu yao au mjomba wao wanayemtarajia hatutakuwa naye na watamsahau, na wenyewe tayari wameshaanza kulialia. Kwa kulia kwao kunaendelea, lakini pia mimi sioni kama alikuwa na faida. Kuondoka kwake ni sahihi zaidi, kwa sababu ameiacha Yanga ibaki kuwa salama, kwa sababu kipindi yeye alipokuwepo Yanga ilikuwa salama. Kwa nini ilikuwa salama? Yanga ilikuwa inaongozwa kwa madeni. Tunajiuliza, Yanga ya Bakuli ilikuwa Yanga bora kuliko Yanga hiyo sasa hivi. Kwa maana kuondoka kwake kutawafurahisha baadhi ya mashabiki, kama mashabiki wa Yanga wanaamini baadhi ya mambo hayatakuwepo, na hata hizi vurugu mnazoziona sasa hivi hazitatokea, kwa sababu yeye ndo mwanzo wa usababishaji wa vurugu, kwa sababu angekuwa anakemea tangu awali vurugu zote zisingekuwa zinaondoka. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunampongeza kwa kuwa na uweledi. Baada ya kushindwa kuwaongoza Matukunyungu na Vyura, ameamua kujiongeza kwenda kuongoza watu wenye akili. Sisi kama
Tuliona baada ya Simba kupoteza fainali, tuliona Young Africans walichapisha jezi za RS Berkane wakafanya sherehe toka jana, wanafanya sherehe na hii leo huenda ni safari ya kuelekea Zanzibar kwenda kumsalimia rais wa Zanzibar. Young Africans Mchome wanavyozidi kumotivation kwamba kuvaa jezi ya timu pinzani wanasherehekea, na tumeona amechapisha kwenye magari.
Mimi nakuambia hivi, si umeona baada ya mashabiki wa Simba barua ya kusema kwamba tunakemea au tunalaani, ile lahana ilikuwa hamna, lakini baada ya Simba kupiga watu wakajua kwamba dunia kumbe kufanya kwetu sio geni, watakuja kulaani kama wanavyolaani leo. Umenielewa? Leo wamelaani na hili nalo watakuja kulaani, japokuwa na viongozi wao. Sisi tunawaambia wasiende Zanzibar tu, waje hata pale kwenye klabu ya Simba tutawapokea, kwa sababu tunaamini ni watu wenye shida. Simba kaijua kaudia shilingi ngapi? Milioni 600 na rais wa Zanzibar. Kwa wale kutokana na njaa yao wanajua rais wa Zanzibar atawapa milioni 600. Na wakati rais wa Zanzibar atoa milioni 600 kwenye mashindano maalum, hawezi kutoa mashindano labda ya ligi kuu, hawezi kutoa mashindano labda ya muungano, hawezi kutoa mashindano yoyote. Alitoa kwa ajili ya mashindano ya kafu. Kwa hiyo wao kwa sababu ni omba omba na ni watu wa njaa, wanaamini wanakwenda kumuomba rais wa Zanzibar awape pesa kama zile alizowapa Simba, na ndio maana unaambiwa wanakwenda Zanzibar. Lakini pia kwamba kuonekana kwa kuwa wao si wanakuwa naomba kile kitu ambacho anachokihitaji, ndipo tunawaonyesha kwamba sisi tofauti. Lakini pia kuvaa kwao kwa jezi ya Berkane haitasaidia kitu. Yale mateso ambayo wametupatia sisi uongozi wa kafu, unajua uongozi wa kafu msimu huu Simba ametutesa, umenielewa? Kitu gani ametutesa? RS Berkane alipata taarifa ya mechi kuwa Zanzibar kuliko mwenyeji ambaye mwenye uwanja wake na anayechagua uwanja wa kucheza ambaye ni Simba Sports. Kwa yale mateso muamuzi ametunyanyasa hadharani mpaka baadhi ya watu na wachambuzi mbalimbali duniani wanakemea kitendo kile. Lakini pia yale mateso tuliyonyanyasika na waamuzi ndio manyanyaso ambayo tunaenda kuwapa wao kwenye ligi kuu. Kwa hiyo manyanyaso yote tuliyopata kwenye kafu, yale sisi Simba tunayabeba tunakuja nayo kwenye ligi kuu. Watu mlioko kwenye ligi kuu mjiandae. Kama mwamuzi alituonea pale New Amaan Complex, tunakuja kuwaonea wapi? KMC tutawaonea mkiwa Benjamin Mkapa. Kwa sisi tuna kopi yake tunakuja nayo kwa ajili ya kuja kuwanyanyasa watu kwenye ligi. Kwa watu wa kwenye ligi mjiandae, manyanyaso ya Simba yanakuja. Kama Simba alikuwa anaongeza dakika 15, sasa hivi mtakuwa dakika 200, kwa sababu tayari tushajifunza namna gani ya kunyanyasa watu. Sisi sasa hivi tutakuwa tunanyanyasa watu kwa sababu tuangalie watu usoni.
Leo ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Singida Black Stars dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, na mchezo huo ofa imetoka milioni 300 zinaidiwa mezani, Singida Black Stars wakishinda, na tumeona GSM kawekeza milioni 300 mezani ili Singida aweze kwenda kuendelea pale katika uwanja wa KMC.
Kwamba siwaekee tu milioni 300. Mimi nilichokuwa namuomba kama inawezekana isajili kabisa ile timu inaitwa JSM FC. Ikishaitwa JSM FC hapo sisi tutacheza nayo, sisi hatutaangalia jina. Umenielewa? Kwamba siweka milioni 300. Ile 300 ni ndogo, hawasajili kabisa ile timu inaitwa JSM FC na bado tutakuwa tunacheza nayo, lakini pia tutahakikisha kwamba tunaenda katika uwanja wa KMC. Lakini chengine kwamba tunachowaambia wasitumie nguvu kubwa kuwekeza hela kwenye mechi, zile hela ambazo wanazitumia watumie nguvu kubwa kusajili wachezaji ili wapate matokeo. Simba huwezi kumwekezea uwanjani hivi leo Simba ukute polini alafu baadaye uanze kumtishia sasa kung'ata au tatia sports. Lazima tuhakikishe tunapata ushindi na ushindi upo, tunaanzia goli 2 na kuendelea. Tunachowaambia jiandaeni, kishenyewe ndio kipo pale pale tuliyoyaona kafu tunaleta kwenye ligi kuu kuwaonyesha kuwa Simba msimu huu ni wa ubaya ubwela. Kafu wameingia kidogo kwa ukwepa. Kwa hiyo mlioko kwenye ligi kuu hamuwezi kukwepa, hata kama mkaitwa milioni 800. Kama inawezekana achukue na ile timu nyingine ambayo Jangwani pale analia vyura, mimi naita Matukunyungu FC. Waungane vikitu kitu kimoja, tucheze nayo hiyo saa 10. Ikifika tucheze nao, lakini baada ya saa 10 tutafika saa 12 ndio tutajua kwamba wao wana muungano au hawana muungano. Mimi tuamini Simba ni bora na tunaweza tukapata matokeo mahala popote duniani, na ndio maana kafu wametuogopa kwa ajili ya matokeo. Kwa kuweka kwa hela haimaanishi kwamba sisi tutafungwa na wala haitamaanisha sisi kutuondoa kwenye reli. Kwa hiyo waendelee kuweka hela na mechi bado ziko nyingi za ligi kuu, waendelee kuweka hela, tutahakikisha kile kibubu kinakauka mpaka msimu ujao kitakuwa kinaeleweka nini.
Shukrani.
Asante.